Mwenge.
Tangi bovu tunaenda posta.
Yani sentensi mbili, sentensi mbili tu. Yani sentensi mbili. Nilikuwa namaanisha hivi.
Oh yeah.
Esperence kuna kitu kiliwafanya washinde ubingwa wa Afrika double time ile 2018 mpaka 2000, yani 2018 mpaka na kwenye msimu uliofuatia 2018 19. Baada ya hapo wakawa wanashindwa kwenda kwenye level ya juu. Yaani wanashindwa tena kuchukua taji. Kitu gani wamekifanya? Yaani kuna namna sasa hivi kuna mabadiliko wamefanya mwaka 2025 around Julai na Septemba ambayo wanaamini yanaweza kuwaruhusu kuchukua tena taji la Afrika.
Ambayo
Cha kwanza walichokifanya, wameajiri rasmi mkurugenzi wa ufundi.
ala
Kwa maana ya Yazidi Mustafari yuko pale.
Okay.
Lakini pia kuna technical director ambaye anahusika na soka la vijana Mfaransa, anaitwa Christophe Centrauri. Amekuja. Wote hizi zote ni appointment ambazo zimefanyika mwezi Julai na Septemba mwaka uliopita. Na kupitia wao ndo sajili zimefanyika za mtu kama Yusuf Msaki na amekuwa amerejeshwa kwenye club. Lakini pia kupitia wao unaona mtu kama Jack Diarra leo yupo kwenye club ambaye ana miaka 19 anakwenda anacheza anaenda anacheza dhidi ya Shomari Kapombe mwenye miaka 33.
Afu miaka 19 janki kabisa wewe.
Kwa hiyo hawa watu sasa hivi
Kwani Simba Sports haina majanki?
wapo, lakini sasa mwisho wa siku wanaweza kucompete na best in class.
Tuendelee.
Ndio maana nikasemaje, haya mabadiliko yanalenga kuirejesha Esperence kwenye kushinda tena ubingwa wa Afrika. Walishaona wenyewe walikuwa wana operate kama Simba, ni klabu ya wanachama.
Ala.
Kwa maana ya kwamba walikuwa na board of directors, kwa maana ya yule rais wa heshima ambaye ni Hamdi Medeb, alafu kuna rais wa club wa bodi ambaye alikuwa anaongoza shughuli za kila siku, Riyadh Benoit ambaye yuko pale. Mwisho wa siku sasa club ilikuwa inashindwa kuja na maamuzi sahihi mara nyingi sana. Walikuwa wanashindwa kupambana na best in class kwa sababu wakienda sokoni unajenga squad ambayo ni kama inashindwa kufikia mahitaji ambayo inahitaji. Yaani amezungumza neno zuri sana Ayubu hapa mara wakati anafunga mazungumzo yake, wakati anamalizia kwamba apatikane mtu ambaye atasema fulani anakuja anatumika hapa. Kwenye football yetu tunacheza hivi. Anakuja mwalimu ambaye anaendana na wachezaji hawa. Sasa hicho ni kitu ndio maana nikasemaje? Wakati nakwambia wewe nikasema hivi, Simba Sports, yani nikasema Esperence kuna kitu anakifanya ambacho natamani kiwe ndani ya Simba. Ukilinganisha na Simba hali ni tofauti, kwa sababu kwenye eneo la utendaji la Simba kwenye namna ya kufanya kwenye namna ya kufanya maamuzi ya kimpira, Simba wenyewe hawafanyi hivi vitu. Simba haina mkurugenzi wa ufundi, sawa? Simba haina sporting director. Umeona, ndicho ambacho nicho nakimaanisha kwa maana ya kwamba
Kwa hiyo wanaendesha masho, wanaendesha mambo ya, yani tuseme kwamba Simba wanaomba Mungu.
yani unajua football ya sasa jinsi inavyofanyika ni kwamba Kampista, yani ndio yale masuala ya complementary profiles. Yani ili wewe Kampista ufanye kipindi vizuri, kuna watu ambao wanapaswa kukamilisha.
Sahihi.
Umeona? Lakini tunaweza kwa mfano unaweza kuletea mchambuzi mzuri lakini hakukamilishi wewe. Inawezekana msifanye kazi vizuri. Umeona? Ndio maana kwa mfano Simba leo tunaizungumza iko hapa. For me shida sio talanta. Kwa mfano kwenye dirisha kubwa lililopita shida haikuwa talanta. Wachezaji waliosajiliwa na Simba walikuwa wazuri sana. Lakini ni hao ambao wameonekana hawafai wameondoka dirisha dogo asilimia kubwa yao, na wameshindwa kuperform katika level kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu wakati wanasajiliwa kuna baadhi ya boxes hazikuwa ticked. Umeona, kuna baadhi ya vitu havikupigwa tiki, kwa maana ya kwamba uzoefu wao, squad maturity ikoje, mwalimu anataka nini? Kwa sababu mwalimu wakati anaondoka alisemaje? X factor. Alisema kuna wachezaji kwenye hii squad ambao bado, yani akasema kwenye hii squad sioni bado kuna wachezaji ambao wanaweza kunipa kitu cha tofauti ambacho nilikikosa msimu uliopita.
Sahihi.
Akabwaga akaondoka zake.
Akasepa.
Mwisho wa siku sasa dirisha dogo Simba wameenda kufanya vitu gani?
No.
Tunazungumza leo wamechatambulisha wachezaji watano. And I'm told kuna wengine wawili wanaongezeka.
6.
Kwa maana ya Anse Toura pamoja na Yaspin Liomba. Umeona?
Tunaanza upya.
Obviously, yani ni kama kila siku unaanza mradi mpya, mradi mpya. Inakuwa ni trial and error, inakuwa ni cycle ya kuanza na hivyo. Kwa hiyo yeah.
Kinachotokea hivi sasa, kinachoikumba Simba Sports hivi sasa sio kwa bahati mbaya.
Sio bahati mbaya.
Yani leo ukianza kumlaumu kocha Steve Barker, sijui 442 double pivot sijui namna gani vile, utakuwa ni mtu kama mgeni katika kwenye nchi hii.
Mgeni, yeah, of course.
Yeah.
Kwa kifupi ni kwamba ni kuwatwisha wataalam mizigo ambao hawastahili.
Yeah.
Timu ina wachezaji takriban 6 leo wapya.
Of course.
Yeah.
Mlinda mlango hata mechi moja tujamuona. Ameanza leo, amefanya kazi yake nzuri kabisa.
Ebit yake. Of course, yeah, yeah.
Of course.
Lakini sayansi inataka hivi ya mpira.
That's experience. That's no, kuna muda kama kuna mchezaji ambaye anaweza akaja akaingia moja kwa moja akakupa hiyo X factor. Why not?
Kwa mfano kwa scenario ya kikosi cha Simba leo golini, walikuwa wanahitaji ile experience, na umeona namna gani uzoefu ulivyoweza kuilipa Simba.
Yeah.
Na unasema kama kungekuwa na mazingira rafiki, I don't think kama ingekuwa hivyo.
Ina maana yes.
Yani mchezaji anakwenda mechi ya kwanza yani ya kimashindano ya daraja hilo.
Yes. Lakini Kampista
Inawezekana
Simba wali
inawezekana Kampista Jibril
kwanza mlinda mlango anaitwa nani?
Jibril Kasale.
Jibril.
Kasani. Yes.
Inawezekana Jonathan Sowah bwana hivi hata jina mfahamu huyo golikipa.
Communication
Communication.
Sasa mfano Kampista, hata kama labda let's say mkurugenzi wa ufundi angekuwepo, alafu golikipa akapata majeraha, unaenda kwenye mechi akapata majeraha, kwamba huna option yoyote.
wale ile backline haiwezi kuzungumza. Yeah. Second choice pia akapata majeraha.
Ukiangalia kwamba inabidi niende sokoni nikamlete golikipa ambaye atakuja kunipa ABC, ndio huyo ambaye tunamwona Jibril leo ameanza. Yaani kama Kamara, let's assume Kamara angekuwa mzima, Jibril asingeanza hii mechi, lakini kutokana na mazingira kocha alikuwa hana option.
Sahihi. Why not Hussein Abel?
Sasa hapo tunakuja kwenye swala la uzoefu.
Ataupata wapi?
Kuna mechi ambazo hii ni mechi ambayo ilikuwa ina uzani mkubwa sana kwa Simba.
Yeah.
Season ya Simba yote ilikuwa imeshikiliwa na hii mechi. Kwa hiyo sio tena kitu cha kujaribu, ni unaenda na kitu ambacho kinaweza kukupa uhakika. Mfano Jibril amefanya saves mbili ambazo kama Simba let's say Jonathan Sowah angepata lile goli mapema, na tungeweza kuzungumzia story nyingine tofauti. Golikipa amewaweka Simba mchezoni muda mrefu sana.
Angekuwa amewapa alama 3. Yeah.
Yale makosa individual errors za makipa hatujaona leo kwa Jibril. Kwa that's experience. Hiyo ndio uzoefu ambao tunauhitaji katika hivi vilabu vikubwa, kwamba mtu anakuja, anavaa uhusika, anakaa golini, anaiokoa timu. Ukikaa yes, leo golikipa amefanya kazi yake. Sasa let's assume unamweka golikipa ambaye hana uzoefu wa mashindano ama mikiki mikiki ya mechi kama hizi, pressure inakuwa ni kubwa kwake, ni rahisi sana kufanya makosa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo you can understand kwamba kwa nini Simba
Kwenye goalkeeping huwezi kuwadai Simba.
Okay.
wamefanya maamuzi.
Kwa namna ambavyo tumeitazama mechi ya leo, ni kukamia tu kutaka kuthibitisha jambo fulani, ama kuna vitu vya kiufundi na kuna some inputs ambazo inaweza kututafsiria kwamba kuna mabadiliko ambayo tunaweza kuyashuhudia kwa michezo kadhaa ijayo kwa Simba Sports hii? Yaani ulivyoitazama mechi, Ayubu, nianzie kwako. Wapi ambapo unaweza kusema kwamba Simba wamekushtua kwamba okay, kuna future unaiona baada ya kutazama kwenye maeneo fulani fulani ya kiufundi, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, eneo la kiungo, lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji?
Yes, kuna ishara fulani nzuri kwa kikosi cha Simba endapo mwalimu ataendelea kufanya kazi na wachezaji na wachezaji wakamuelewa mwalimu, kwa sababu hata leo alivyoanza timu iliyoanza leo dhidi ya Esperance, dakika 30 za mwanzo Simba kuna kitu alikuwa anakionyesha, the way walivyokuwa wakifanya pressing, the way walivyokuwa wakimove around mpira, ulikuwa unaona kabisa kuna a certain connection ya kiuchezaji ambayo ipo ndani ya Simba. Simba walicollapse baada ya kufungwa goli. Wakapaniki, wakahama kwenye kile walichokuwa nakifanya kuanzia dakika ya kwanza. Kwa hiyo in terms of connection, ile uelewano wa wachezaji ulikuwa unaona at least leo tumeona Yusuf Kagoma na Nabi Kamara, kulikuwa na hiyo kila mtu anamcompliment mwenzie kwamba
Complementary profiles.
Kagoma ashajua yeye ni mpokonya mipira zaidi, sio mtu ambaye anaweza kuinitiate timu icheze. Kamara anajua kabisa okay, naweza nikapokonya mipira, lakini naweza nikakaa na mpira nikapasi nikaimove timu ikaenda mbele. Kwa hiyo ulikuwa unaona namna wanagaiana yale majukumu. Ukiangalia nyuma Nangu pamoja na Rushine, kuna namna ambayo nao wameanza kujicompliment vizuri kwamba mimi ni left sided full center back, kazi yangu 1 2 3, nitauziba huu upande wa kushoto wote, lakini Rushine naye unaona kabisa upande wa kulia anaenda.
Russian.
Kwa hiyo kuna vitu vya kiufundi unaanza kuviona, lakini it takes time. Sababu ukimwangalia Steve Barker ana muda gani katika kikosi cha Simba.
Muda mfupi sana.
So wachezaji wataendelea kumuelewa mwalimu taratibu. Once wakishamuelewa, kuna hiyo picha ambayo wameanza kutuchorea katika mchezo dhidi ya Esperance. Kama wataendelea hivi, basi at least tunaanza kuona Simba ambayo inaweza ikaja kufanya vizuri siku za usoni. Lakini bado mimi kuna tatizo ambalo naliona kwenye kikosi cha Simba. Yes, leo bwana mdogo Morris Abraham amecheza vizuri behind the striker, lakini je, hawa pembeni walikuwa na mcompliment? Kwa sababu pia ili yule ambaye anacheza nyuma ya washambuliaji aweze kufanya kazi yake vizuri, wale ambao wanacheza pembeni yake, wale ambao yeye anatakiwa awachezeshe, wanampa hizo options, wanampa hayo machaguo ya yeye kuweza kupass, kumpa option kwamba okay, niko hapa, njoo tucheze 1 2 tuondoke. Ulikuwa unaona Kibu Dennis alikuwa ampi option, ukirudi kwa Mpanzu ampi option.
Mpanzu anapewa mpira, yeye kazi yake ni sehemu ya kutoa pasi rahisi ili atengeneze option, anataka kudrive. Matokeo yake ana drive, ana drive, anaenda mpira unapokonywa, Simba anajikuta tena under pressure. Kwa kuna vitu vichache ama kuna profile za wachezaji ambao labda hawawezi kucheza kwenye namna ambavyo mwalimu Steve Barker anataka acheze, lakini kuna maagizo ambayo anapewa kwamba fulani lazima acheze.
Sasa swali langu hapo, timu imefanya sajili takriban wachezaji 8. Wasiwasi wangu ni kwamba kila ambapo wanafanya maboresho kwenye squad, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Mpanzu, Kevo yupo hapa, mchezaji ambaye hata Young Africans wanatamani hata kesho amchukue, unajua. Mpanzu ambaye yuko sasa hivi Simba Sports na msimu uliopita ni vitu vili tofauti.
Yeah.
Alikuwepo Jean Charles Ahoua hapa.
Ni swala unajua
Ahoua sasa hivi unajiuliza baba, Ahoua ghafla bin vu mambo yamebadilika. So ndio hicho ambacho nadhani jibu jepesi ni lile ambalo lizungumza Marusu.
confidence of course unarejea kule. Yani unajua kuna mimi wakati nacheza mpira.
Sababu Kibu namkumbuka mkandaji.
Ndio nakwambiaje?
Ghafla bin vu Kibu leo hii wa kusema kwamba wa kawaida
Wa kawaida sana. Ndio nakwambia mimi wakati nacheza mpira, sawa? Nacheza, inawezekana sijacheza mpira wa daraja hili kubwa, lakini wakati nacheza mpira nilikuwa nacheza namba 10, lakini pia namba 7, namba 11. The key kwenye performance ya mchezaji wote kwangu mimi, key ilikuwa ni kujiamini. Na kujiamini sio mimi nijiamini, nitengenezewe mazingira ya kujiamini.
ya kujiamini, yes.
Wachezaji wa Simba unaangalia kwa asilimia kubwa, unaona wamejikuta kwenye babo ya kutokuaminiwa.
Wanapoteza hali ya kujiamini hivi sasa.
Kuna trust fulani imekosekana kiasi kwamba na wenyewe hawaamini uwezo wao, na mwisho wa siku ule mzigo wa kihisia hasi, wakiingia viwanjani wanashindwa kuperform katika daraja kubwa. Tena to be honest, at least leo unaona kuna baadhi yao body language inazungumza, wanaanza kuondoka huko kwamba wanarejea tena kiwanjani, lakini unarejea kwa mfano game ya Mtibwa Sugar, the whole team iko flat, wanaonekana kabisa kisaikolojia, kihisia hawako uwanjani.
Hawako sawa.
Kwa hiyo hauwezi ukatarajia Mpanzu afanye vizuri wakati nyuma yake kuna huo mzigo kwamba like I'm not okay, timu haiko okay, hakuna environment sahihi. Mimi nikuja kwenye timu ambayo ninaamini inaweza ika compete kwa ajili ya mataji, lakini all of a sudden ni timu ambayo, kwa hiyo ni vitu vingi.
Lakini mimi kwa Mpanzu naweza nikawa na maoni tofauti kwa Mpanzu. Unajua sometimes the way mchezaji unavyomwaminisha ndivyo anavyotaka kufanya uwanjani. Kwamba wewe ndo starman wetu, wewe ndo kila kitu kwenye timu. Yani timu the way hata kipindi cha sajili mchezaji ana feel hiyo atmosphere kwamba mimi nagombaniwa, kwa mimi mpaka mabosi wananizuia, yani hivi na hivi. Kumbe mimi ni mchezaji star, kumbe mimi ni muhimu zaidi kwenye hii timu. Kwa hiyo anataka aonyeshe ule umuhimu wake. Anafanya vitu ambavyo ni unnecessary kuvifanya. Sehemu ambayo unatakiwa ucheze simple pass, watu wakuonyeshe option. Na unajua hakuna kitu kizuri na mtu mwenye hatari ni yule ambaye hana mpira. So Mpanzu watu wanampa option kwamba bro, you just give me the pass. Option ile pale. Mpanzu anataka kudribble. Una dribble unaenda wapi? Na kuna sehemu nyingine ambazo ana dribble, anaona kabisa yuko kwenye eneo ambalo hawezi kutoka. Unajifungia, unajua winga wa kushoto, sehemu yako ambayo ni sahihi zaidi, unapoupa mgongo mstari wa kuamua kwamba mpira umetoka ama hujatoka. Ukiupa mgongo ina maana uwanja unauona kwa mapana. Sasa yeye Mpanzu anakimbia akiwa ile chaki iko hapa, ni rahisi zaidi kukabwa kwa sababu yeye fullback ambaye anakukaba anachokufanya ni kutokukuonyesha upande wa pili, yani akuonyeshi ndani, anakuonyesha kule kule nje ambapo unakimbilia. At the end anaenda anamblock, anachukua tena mpira. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mpanzu ameaminishwa, anataka kufanya vitu vile ambavyo anaaminishwa kwenye mitandao, labda kwenye mazungumzo kwamba wewe ndo mtu ambaye key player wetu. Kwa kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa uvifanye. Ndo hayo matatizo sasa kwa mchezaji baada ya kufanya machaguzi sahihi ana complicate. Unajua football is all about simplicity.
Sahihi.
Rahisisha mambo. Especially tunapo